Sogea. Mwanamke na mwanaume wakimsogelea Mungu, maana yake kwenye ndoa utapata migogoro yoyote, utapata shida yoyote. Tabu inaanzia pale ambapo kila mmoja ana njia yake. Mama anapita huku, baba anapita huku. Nikiwa nataja vitu unazidi kusogea. Mwana maombi, unaomba kwa kasi, unaanza kusogea. Nikitaja vitu unakuwa unasogea, unakuwa unasogea hapa hapa. Unafanya maombi kwa kasi, unafunga kwa kasi, unamtumikia Mungu katika utoaji. Unasema fungu la kumi mimi na Bwana. Unasema namtolea sadaka za upendo. Unasema nafanya mifungo, naomba. Unasema nampenda Mungu kikamilifu. Wote wamefikia wapi? Wamefikia kwa nani? Wamefikia kwa nani? Shikana mikono, shafika kwa Mungu. Kwa hiyo hapa maana yake kila mmoja alikuwa peke yake, lakini waliposhtuka wakasema njia yangu na mapito yangu na mkabidhi Mungu. Mwanaume akashtuka na mwanamke akashtuka, akasema mambo yangu yote namkabidhi Mungu. Wote wakaanza hatua za kumsogelea Mungu. Watakutana wako kwa Bwana wote, watakutana wako kwenye ufalme, watakutana kwenye nguvu ya Mungu, mambo yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kesi labda kwa mchungaji, hakuna kesi kwa mtendaji, hakuna kesi. Yote yanakamilika kwa sababu kila mmoja amejitambua akaja kwa Mungu. Wanandoa, mwambie mwenzako twende kwa Mungu. Naomba baba utoke hapo, mguse mke wako, mwambie twende kwa Mungu. Toka hapo ulipo, mshike mke wako, mshike mke wako, mwambie tunaenda kwa Mungu. Tunaenda kwa Mungu katika utumishi wetu, katika utoaji wetu, katika maombi ya usiku. Alfajiri tumeshaamuka, tunafanya kazi, tunashirikiana. Sikufichi password tena, sikufichi simu yangu tena, sikufichi uchumi wangu tena, sikufichi mke wangu, mume wangu. Tichikusereka onganyire. Onganyire tichikusereka, onganyire, onganyire, onganyire. Tebe simu yange ine password, nachikugambira ati chikugambire password yesimu mukambe nachikomorora ata muhereze nangwa chikomorora kanyaka ochimuhereze ata esimu achikugambire nagirewe.
Kanisa, piga vigelegele kwa Yesu.
Mukama yashikora newe mukazi mugambire baro otakanyaka na banza upya tichesereka tichesereka ninyende wawe
Shangilia Yesu kwa
tichipima tichibikora wange nekiniga nekiniga choka n'abanza.
Shangilia Yesu kwa makofi. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana akupe mwanzo mpya.
Yeah.
Inawezekana jambo likawa jipya.
Yes.
Inawezekana mwanzo mpya ukawepo.
Ndio.
Mapenzi yakawa ni moto upya.
Ndio.
Ukaona nguvu ya Mungu kubwa.
Ndio.
Kama umeona jana, ukaona mwanzo umebadilika.
Wake wake.
Yesu, kuna mtu hajanielewa. Bwana akupe neema. Na wewe ambaye umeoa huko kule, mke wako yuko hapo, simama.
Yes.
Uko hapo, mke wako hajaokoka, mume wako hajaokoka, naomba usimame. Simama pale ulipo. Baba, katika jina la Yesu, ninamleta mwenzake ambaye hajaokoka.
Yesu,
Ninamuita, umesema utamtuma malaika kutangulia mbele.
Bali alipo
Ninamtuma malaika kwenye familia popote alipo sasa hivi.
anachokikalia, mahali alipolala,
Roho Mtakatifu mshurutishe, Roho Mtakatifu mshurutishe, mshurutishe, mshurutishe.
chombo cha
Ninamuita, ninamuita, njoo kwa jina la Yesu.
kwa majina yao
Hebu muite, muite mume wako, muite mke wako, muite, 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 muite. Mtaje kwa jina, mtaje kwa jina, mtaje kwa jina, mtaje kwa jina. Muite, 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 muite. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kile kifungo ambacho kimefunga ninakiamuru kule mahali kilipo, achia, achia, achia kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe ambaye mume wako hajaokoka, chukua hatua ya imani.
Yes.
Andaa sadaka yako.
Yes.
Bwana akafanya jambo la tofauti.
Naomba turejee kwa nafasi zetu. Kanisa tusimame.